Tumecheza vizuri, probably quality ya wachezaji wetu ambao tulikuwa nao ndio ambao wametubeba na ukubwa nafikiri wa timu yetu, lakini pia pressure ambayo tulikuwa nayo kwamba ilikuwa lazima tutafute mchezo wa kwanza baada ya mechi mbili ambazo tumetoa draw ili kuwa na wakati nzuri. Si mmeona wenyewe kaa kwenye clamp tumefinya, mambo yalikuwa mazuri, fresh.
Chukuchuku, mlipotea wapi? Matokeo hayo mlitarajia kukutana nayo? Maanake tunaona pia leo kuna wachezaji ambao walikuwa hawajacheza kwenye position zao, kina Pascal Msindo mmeitwa, hiyo imewachanganya pia kwenye kiufundi, kwa namna ambavyo ulivyoangalia.
Changamka alafu chukuchuku, sijakuzoea hiyo. Changamka.
Unajua, kwanza niwapongeze Azam kwa kupata matokeo, lakini kikubwa ni mwendelezo wa kujifunza. Unafahamu ndio kwanza ligi imeanza, mchezo wa nne, mchezo wa tatu kwetu. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza. Unafahamu, unapokuwa umekutana na mchezo mgumu ambao unapoteza kwa idadi kubwa ya mabao, inakuwa sehemu ya kujifunza. Hata last season ilitokea issue kama hii, tulifunga 5 na Yanga, baadaye tukafunga 5 na Azam, lakini haikutuondoa kwenye malengo yetu, tukamaliza nafasi ya 5. Kwa hiyo mwalimu amechukua kama lesson, tunakwenda kwenye uwanja wa mazoezi na kufanya marekebisho. Nadhani mchezo unaofuata dhidi ya JKT watu watafurahi.
HASHEEM IBWE, ligi ndio unaweza kusema ndio rasmi.
Sasa hiyo ni story. Mimi siliwaambia kwamba ligi ya Azam FC tunaanza leo. Leo ndio pazia la ligi kuu limefunguliwa rasmi, lakini tunafurahi kulifungua kwenye uwanja wa wenzetu KMC. Hawa ni mfano wa kuigwa. Kama nilivyosema mwanzo, wamewaacha mbali sana watu wengi kwenye facility hiyo waliokuwa nayo, lakini nafikiri wao watakuwa mashuhuda na wao kwenda kuwahadithia wenzao kwamba Azam FC ni timu aina gani. Focus tena sio mchezo huu, yaani kuhusu kuwafunga KMC magoli 4 tena, kuna vitu tushazoea, hicho kimojawapo. Basi tunawaheshimu, tuna mahusiano mazuri kama club, lakini kuwafunga KMC hatuwezi kubrag kuhusu hiyo story. Ni jambo ambalo lilishapita. Sasa hivi tuna focus kwenye mechi inayofuata. Nafikiri salamu zetu wamepata, waambieni kwamba tunakuja huko. Kikaa vibaya ndio vitu vyenyewe kama hivi, au jumlisha kuendelea. Faisal leo amekuwa man of the match, ni utaratibu wa kawaida na tutachukua sana zile, tutatwanga sana vile. Mechi ile ambayo ilipita, man of the match alikuwa kipa wa timu pinzani kwa sababu alifanya kazi kubwa sana kuwanusuru wenzao na vipigo. Leo wenzetu wametuheshimu na sisi tumewaheshimu, lakini nafikiri ukubwa, quality na daraja la kila timu ndio ambalo limeamua matokeo yenyewe. So football,
Sio fatigue kwa wachezaji wa KMC ndio imesababisha Azam leo mkaibuka na ushindi.
na hata sisi pia tuna fatigue kwa sababu tumecheza mechi ya nguvu sana dhidi ya Pamba. Kwa hiyo kila timu ilikuwa na fatigue kwenye mechi ya leo, na bado tulipata muda wa kufanya mazoezi, na bado tukatoka tukasafiri kutoka Chamazi kuja Kinondoni, tunakuja kucheza mechi. So probably hata sisi fatigue tulikuwa nayo, lakini nafikiri ni nyakati tu imeamua hivyo kwamba mchezo uende hivyo. Yeah.
Goli ambalo limefungwa na Sadam, alizungumziaje?
Mimi mpaka kwa hiyo sasa Saduni nyinyi. Unajua kuna muda unamwangalia, mimi nishazoea Saduni striker fulani hivi ana nguvu. Ni mtu ambaye ana matumizi makubwa ya nguvu, na nafikiri mliona anavyo press, anajaribu kutafuta mipira. Lakini kitu alichokifanya leo mimi mwenyewe sikukiona kinakuja. I was very surprised. Lakini namwombea heri kwa sababu ameonyesha nia na nyota imeanza kumwakia, inshallah awe na wakati mzuri, lakini ni miongoni mwa magoli mazuri kuona. Vile vitu nilikuwa nafanya mimi sekondari. Na nendeni channel yangu ya YouTube. Nendeni bwana, chukuchuku, hebu kuwa wakili wangu hapa.
Hapa nakutetea.
Walishaniona nikicheza mechi hata kwa wanahabari.
Eti inaweza ikawa surprise kwenu.
Si wanahabari wenzetu hapa.
Steka ananipigia.
Nani?
Waziri, pokea, waziri, pokea, pokea.
Anataka niambie niko kwenye interview.
Pokea, pokea, aseme. Waziri, bahati yake alijua.
Uzuri.
Ibwe, game ijayo na mnyama. Hizi ni salamu.
Si wenyewe wanajua kwamba kwanza sio wapinzani wetu wale. Na nafikiri walikuwa wanaomba kuwe na shari leo ili tuende vichwa chini. Lakini tumetoka na kheri kwenye mchezo wa leo. Simba tunakuja. Hatuji hivi hivi, tunakuja na balaa tupu la Rashid Twas.
Nakuja.
Steka nitakupigia Steka.
Waziri atakupiga, ndio amezinduka hapa, tunampepea.
Au amepiga kutuma salamu za pole.
Waziri alikuwa anajua, anamjua Chukuchuku ana mtindo wa kuzimia mambo yakiwa magumu. Tumemzindua juu pale na
Haikawi Yanga kuumia sasa.
yeah. Kwa hiyo tunaenda kwenye mechi inayokuja, Simba jishikilieni. Sisi sasa hivi hatutajificha kwenye migongo ya watu, hatutakuja nyuma nyuma, mikono nyuma.
Simba ile ya Debora.
Tunawaheshimu. Wewe umeiona Azam FC, umeiona timu yetu, umeona tunavyocheza. Tukienda kushambulia tuko ngapi kwenye box? Sasa hiyo mkishtukia tutakuja na namna nyingine. Yaani leo hata mudi ile, yani da. Hamna namna ya kwamba tukacheza nao hata kesho.
Falsafa mpya mwalimu amekuja nayo, Pascal Msindo anamtoa katika idara ya beki anampeleka moja kwa moja kuwa winga. Hii pengine inatoa taswira gani hasa?
No, ilikuwa ni option pekee kwa sababu Sila alisustain injury kwenye mchezo uliopita, na kwa sababu tuna mchezo muhimu ambao unafuata mbele, ilikuwa ni lazima leo apumzike Sila ili apatikane kwenye mchezo unaokuja. Na habari nzuri ni kwamba pia kipa wetu Mohamed Mustafa naye atakuwepo kwenye hiyo mechi, kila kitu kiko sawa, na alishaanza kufanya mazoezi jana, na mechi ya leo mwalimu alikuwa anaona kuna haja ya kuendelea kumtumia Zuberi Foba ili kuendelea kumpa ubora zaidi Mohamed Mustafa. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anamkosa Jibril Sila, ilikuwa lazima kwa falsafa yake, kwa sababu anahitaji mtu ambaye anatumia mguu wa kushoto, lazima leo Pascal Msindo acheze, alafu tuangalie ni kitu gani.